Ukiangalia hapa karibuni kuna kesi nyingi nyingi za chini chini zimekuta kina Aishi au zimekukuta kina Ali Mustafa Batezi, kina Dida kipindi cha nyuma, Juma Kaseja mwenyewe, lakini pia kina Metacha Mnata kwamba wanauza mechi na vitu kama hivyo. Inawezekana pia imepelekea viongozi kufocus zaidi na magolikipa wa nje bila kujali talent ya hao magolikipa wa ndani.
Kwa miaka hivi karibuni swala la mimi mchezaji kuuza mechi mimi sijawahi kuliona. Sawa?
Siku za hivi karibuni.
Na wala siliamini kutokana na mchezo jinsi ambavyo unachezwa. Ila isipokuwa ni siasa. Mpira wetu una siasa na kuna wakati kuna watu wanaosemea mpira kidogo wanakuwa uelewa wao ni mdogo. Yaani mtu amefungwa goli hawezi kuliangalia lile goli mpira lilianzia wapi, lakini anasema tu kipa wetu kala hela. Lakini muda mwingine mtu anayesema hivyo usikute labda yeye ndio michezo yake, kwa anaamini kikitokea hiki labda kinakuwa hivi.
Kuna namna
Yaani anaamini mtu akifanya fanya hivi ni uchawi, au yeye akifanyaga fanyaga hivi anafanyaga uchawi. Kwa akikuona nawe unafanya fanya hivi tu hata unapangusa mikono anaamini wewe ni mchawi.
ni uchawi.
Umeona shida inapoanzia? Kwa hiyo tunakuwa na hivyo. Hizi ni siasa ambazo muda mwingine kwa wachezaji wetu kwa kweli zimewafanya watoke sana mchezoni. Zimewafanya sana watoke mchezoni. Kwa mfano Aishi anafungwa goli 5. Nilibahatika kidogo kumsikiliza mtu mmoja aliniambia kitu ambacho kilikuwa kiliniumiza sana binafsi yangu. Aishi alikuwa ametoka, yuko kwenye majeraha na alikuwa hajarecover ile 100% kuweza kucheza mechi. Lakini inawezekana alikubali hata kuchoma sindano ya kupunguza maumivu kwa sababu tu viongozi walitaka acheze. Lakini amekuja kucheza, ameconcede goli 5, goli ambazo ukiziangalia kabisa kiufundi unakuja kuona zilikuwa ni goli za timu nzima, baadhi ya magoli, lakini baadhi ya magoli yalikuwa ni magoli ambayo ya defense nzima ambayo ilikuwepo kwenye ile mechi. Lakini unapokuja kutoka na kuanza kumlaumu Aishi aliuza mechi, auze mechi Aishi, hajafikia shida namna hiyo. Aliuza mechi kwa shilingi ngapi? Mtu ambaye analipwa zaidi ya milioni 10, mtu ambaye ana mikataba mizuri ya nje ya mpira, mikataba ya kampuni za mawasiliano, mikataba ya bidhaa, baadhi bidhaa mbalimbali, anaweza akauza mechi kwa staili ipi yani?